Ni Sherry kutokea nchini Tanzania ambaye Instagram anatumia kama Sherry_TZ ametoa malalamiko yake juu ya lebo yake ambayo inasimamia mziki siku zote. Anasema imekuwa ikihitaji rushwa ya ngono. Kwa hiyo kupitia Instagram account yake amepandisha ujumbe ambao ameonyesha kulalamika kweli kweli. Tutapata kupita nao katika moja na mbili. Anasema hivi: naanza na upande wa mziki, then tafuata mambo ya rushwa za ngono na unyanyasaji wa kijinsia nikiwa na ushahidi wa majina wahusika. Naombeni mnisaidie kama ni haki au si haki. Nilisainiwa kwenye lebo mkataba wa miaka 7, silipiwi kodi, sipewi allowance ndani ya miaka 3. Nimetoa nyimbo 2 na video 1 na EP 1 ambayo ilidhaminiwa na DSTV. Nataka nitoke nijitegemee, naambiwa nilipe milioni 109. Nikitoa nyimbo zangu mwenyewe kwa gharama zangu bila kutumia kosti ya lebo kwenye lebo, na I say nikitoa ngoma zangu bila kutumia kosti za lebo. Mwenye lebo anaongea na distributors, nyimbo zinashushwa kwenye platforms, au bosi anasema tutumie hizo nyimbo na video tuziposti kwenye platform zetu, otherwise hazitopandishwa. Siruhusiwi kufanya kazi, siruhusiwi kufanya interview, siruhusiwi kuongea chochote popote. So kwa wasichana kama mimi ninayejipambania hiyo miaka 4 iliyobaki mpaka mkataba uishe, ninaishije na siruhusiwi kufanya kazi sehemu yoyote? Akaongeza alama ya kuuliza, je, hiyo ni haki kuwalipa milioni 109 kwa nyimbo 2? Au kwa sababu wameona mimi ni mnyonge ndo maana wanataka kunionea, au kwa sababu they have power, wana nguvu yani, au wanatumia nguvu zao kuwanyanyasa wasanii wanyonge? Waandishi wa habari pamoja na watu wenye access na Baraza la Sanaa Tanzania, naombeni mnisaidie kupaza sauti. Mimi sheria yangu tu nitoke kwenye hii lebo, niendelee na maisha mengine, hata kama wataniambia nisiendelee na muziki kwa sababu they have connection, basi niendelee na kazi zangu zingine. Sherry akaongezea caption yake, ilikuwa ni katika upande wa post, lakini caption anasema naombeni msaada wenu katika hili. Akaongeza emoji za kulia, Baraza la Sanaa Taifa, akawatag Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo Jamii na Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Gwajima, na waandishi wa habari wote, akaenda kuwatag. Bana, kumekuwa na changamoto kubwa sana ama wimbi kubwa la watu kuweza kulalamikia lebo zao kuto kufuata matakwa ya mkataba ambayo walikuwa wameingia, na hivyo wanahitaji kuweza kuondoka kiolela olela. Hii kitu kilianza kuonekana kwa Harmonize, kikaja kuonekana kwa Rayvanny pia akizozana na lebo yake, kikaja kuonekana pia kwa Ibra ambayo siku ya juzi tu hata mwezi haujakamilika tuliongea kuhusu hili kitu bana, nikawakumbusha watu kwamba wasanii waziheshimu lebo zao, lakini lebo zikapate kuheshimu wasanii wao, kwa sababu maisha bana ya mziki sio kitu chepesi, lazima mtu aweke pesa ndo upate pesa. Kwa hiyo kama lebo haiweki pesa kwa huyo msanii, kunakuwa kama kuna sintofahamu kubwa sana ambayo haiwezi kupatiwa majibu kwa haraka. Lakini kama lebo inaweka pesa alafu lebo yenyewe msanii mwenyewe haeleweki pia, tuna haki ya kumlalamikia msanii huyu. Anadaiwa kuweza kuombwa rushwa ya ngono ili vitu vingine viweze kwenda sawa, lebo yake kuto kusimamia vizuri. Ndani ya mwaka anatoa ngoma 2 na video 1 na EP 1, alafu inaonyesha mwenyewe kasimamia mwenyewe, alafu hamna kitu chochote ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Naendelea kuwakumbusha wasanii, kabla ya kuingia mkataba wowote hakikisha umesoma vizuri, na kama hujui vizuri Kiingereza basi tafuta mwanasheria mzuri ambaye atakusaidia kukuchambulia ili ikawe bora, au waambie mkataba wa utafsiri kwa Kiswahili ili ukijua kile kitu ambacho unakisoma. Changamoto ya watu wengi wapende kusoma mikataba yao, wao wanatia sign tu, alafu kesho wanakuja kulalamika mtandaoni. Hiyo ni ya kwake msanii Sherry ambaye anapitia wakati mgumu kwa hivi sasa kupitia post ambazo amezipandisha. Bana, mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye.